Mpenzi mtazamaji wa The Title, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umesha subscribe kwa kukliki sehemu ambayo umeandika subscribe, lakini pia umetani on notification kwa kukliki sehemu ambayo kuna alama ya kengele, ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo zinatujia hapa kwetu Tanzania na nje ya Tanzania, zihusuzo burudani, michezo na kila kitu. Nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza nawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yangu. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, na katika hili mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu. Nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana wana Kigamboni kwa upendo wenu wa kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Mheshimiwa PAUL MAKONDA, na tunajua huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar na ni mtu ambaye alikuwa anajisocialize sana sana na vijana. Sasa Bwana PAUL MAKONDA ameyasema hayo na kumaanisha kwamba anawashukuru watu wote waliompigia kura, japokuwa kura zake yeye hazikutosha, na najua kwamba alitangaza nia pale Kigamboni, ambapo pia alitaka kuwa mbunge ili awakilishe Kigamboni, lakini pia kura zake hazikutosha na akaona kitendo cha kiungwana ni kuwashukuru watu wote ambao wamempigia kura na walitamani kwa namna moja au nyingine awe sehemu ya Kigamboni au awe sehemu ambayo anaweza kuwakilisha Kigamboni. Na katika kura hizo aliyeshinda anaitwa Faustin Ndugulile, mshindi wa Kigamboni huyu, na huyu alikuwa naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile, ambaye ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura 190 kati ya kura 399 zilizopigwa. Mshindi wa pili ambaye alikuwa PAUL MAKONDA alipata jumla ya kura 122. Na tujue sasa hivi tupo katika kipindi cha kura za maoni na tunaelekea uchaguzi mkuu, kwa hiyo wabunge, madiwani na maraisi, na ni tendency ya vyama mbalimbali kuwa na kura za maoni ili kumpigia kura mtu mmoja ambaye atakuwa anawakilisha chama hiko katika ngazi yoyote, iwe ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge au ngazi ya urais. Sasa wewe unamwambia nini PAUL MAKONDA baada ya kuwashukuru watu ambao wamempigia kura japokuwa hakushinda, lakini akaona kitendo chake cha kuungana na kuwashukuru? Nenda katika session ya comment hapo, alafu tuandikie, tuambie kitu gani ambacho ungemwambia labda ungekutana naye kwa mara ya kwanza kabisa PAUL MAKONDA. Mimi na sign out, lakini hakikisha kwamba umesha subscribe, lakini umeclick ile button ambayo inaonyesha alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu hapa Tanzania.